Muhammad, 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 Muhammad.
Taala anatuelezea habari hizi ya kwamba ulevi ni uchafu na ni jambo baya katika Suratul Maida aya 90 na aya 91, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya ulevi, wal maisir, na kamari, wal ansar, na kuabudia masanamu au kuabudia sanamu na mfano wa sanamu, wal azlam, na kupiga ramli, ambayo mambo haya kwa muonekano wa macho yetu tunayaona mambo mazuri, yana faida na yana natija nzuri. Kwa leo tutazungumzia ulevi na kamari. Hebu tuangalie ulevi unatengenezewa kitu gani? Kinachotengenezewa ulevi ni vitu vichafu vichafu. Kwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akauita vile vile kwamba rijisun, ni uchafu, na wale wanao kazi hiyo ya kunywa ulevi wanakuwa ni wachafu. Ndugu zangu Waislamu, walevi hawapendezi katika Uislamu. Walevi hawapendi hata kumtaja Mungu. Walevi hawataki hata kuswali. Ndugu zangu Waislamu, walevi kikubwa anachokitafuta ni kuangamiza mali na kuharibu akili. Ndugu zangu Waislamu, umma tuokoe na jambo la kulewa, umma tuutetee na jambo hili la kulewa. Madhara ya ulevi yanawaenea wanaolewa na wasiolewa. Mathalan, tuangalie mlevi hana natija au hana ajira inayomwajiri ikampa yeye hela za kuweza kulewa, ila ajira yake ni kukuta mgomba wa mtu akaichukua ndizi ya mtu, au kumkuta kuku wa mtu akamchukua kuku wa mtu, au akakuta mashelisheli ya mtu akayachukua mashelisheli ya mtu, au kukuta madafu ya mtu akayachukua madafu ya mtu, ikesha akayaleta katika hadhara ya Waislamu, na Waislamu wanajua kwamba haya mambo yanatokana na mlevi, na mlevi hanaeka, watu wanaona rahisi, watu wanajilia. Kwa hiyo sote tumekuwa ni walevi na sisi kwa sababu ya urahisi wa vitu. Inna lillahi, tuokoe umma na janga la ulevi. Wal maisir, na kamari. Likuwa vitu hivi leo nivieleze kwa kina, lakini imamu wangu ananiambia tueleze kidogo, kwa sababu leo pana kikao hapa msikitini. Ndugu zangu Waislamu, kamari ni haramu. Tumetoka huko jahilini, tulikuwa twapelekwa sukuni, kuna zile tombola sijui kolokolo, twacheza na sisi sote, kwa sababu ilikuwa hatujui. Na unapofuta wewe unakuwa hali gani? Wafurahi. Unapofuta mwenzako achukia, kuonyesha hilo jambo la kufutwa si zuri. Ndugu zangu Waislamu, kamari na ulevi inaharibu mali, na sehemu nyingine wanacheza pesa nyingi. Kama ilikuwa wacheza shilingi 100, watu wanacheza milioni 1, mtu anacheza elfu elfu, na watu humu Waislamu tumo. Aina zote za kamari, aina zote za ulevi, hakuna konyagi, hakuna sijui kitu gani. Haya ni majina tu, hakuna ulevi salama. Ulevi salama uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yoyote anywaye ulevi kesha asitubie hapa duniani hataupata ulevi wa Allah ambao ni salama. Hizo bia Sijikonyagi si salama, ndugu zangu Waislamu, zinavuruga akili, zinavuruga mali. Na upande wa kamari ndio hivyo hivyo, wengine wanacheza na kwambia hapa uondoki mpaka unimalize. Huondoki, ukinimaliza utaondoka. Anafilisi, anaacha majumba matupu, ana chakula, anaacha watoto hawana kitu, lakini yeye anajichezea kamari. Na hizi kamari ziko za aina nyingi, mpaka sisi Waislamu tunazifanya. Wengine wacheza mpira humo, wanafutana polo kwa polo la mchele. Timu hii inatoa polo la mchele na timu hii inatoa polo la mchele, timu hii inatoa sipi na hii inatoa sipi, wanafutana. Hizi zote ni aina za kamari, ndugu zangu Waislamu. Kuna michezo mingine inachezwa kwa karata, lakini zinatumika fedha. Hizi zote ni kamari. Lakini pia lisitoshe hilo, kuna kamari ambazo za kimataifa zinatangaziwa mpaka kwenye simu zenu. Mnaambiwa sijikubeti, kubahatisha bahati yako, utapewa bodaboda, siji utapewa majumba. Haya yote ni michezo ya kishetani, ndugu zangu Waislamu. Bali wewe wafilisi mtaji, unampa yule anayemtaji, anakuwa zaidi na zaidi. Elfu elfu yako unaitoa kucheza hiyo sijui kubeti, kubahatisha bahati yako kwenye mipira. Ndugu zangu Waislamu, tujiokoe nafsi zetu na tuokoe watoto wetu. Kamari ni mbaya. Huko mikoani walio wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya kamari. Ushawafuta watu, lazima tutakudowea kupiga dismiss, lazima utapoteza roho na pesa atakupokonya. Ndugu zangu Waislamu, kamari imeenea ndani ya miji yetu, wanaoifahamu na wasiofahamu wajue kwamba kamari ni mbaya. Rijisun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni navyo vitu hivyo kabisa kabisa, msivikurubie. Tujiepushe na kamari, tujiepushe na ulevi, kwani shetani yeye siku zote anataka awaingizie baina yenu uadui na chuki kupitia hizi kamari na ulevi, na kuzuilieni nyinyi muache kumkumbuka Mungu. Na hii sahihi, walevi walio wengi habari ya umungu hawana, wacheza kamari walio wengi habari za Allah hawana. Wakuzuilieni shetani kupitia kamari na ulevi kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wani swala, na pia kuswali mtaachana nako. Walevi gani leo wanapenda kuswali? Hebu tupige picha kwenye miji yetu. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema fahal antum muntahun, je, hivi nyinyi hamkomi? Komeni, komeni kuviendea vitu hivi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume akasema kullu muskirin khamrun, kila chenye kulevya ni ulevi. Wa kullu khamrin haramun, na kila kilevi ni haramu. Unachokijua hii aina ya ulevi itakuwa kukitumia wewe ni haramu. Kwa hiyo ni haramu kwa nasi ya Qur'ani, haramu kwa nasi ya suna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tujiepushe navyo vitu hivi. Fahal antum muntahun, je, mtakoma nyinyi? Mtaviwacha vitu hivi baada ya kuwasikia ujumbe huo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtakoma kamari nyinyi kucheza? Kwa nini watu wa mipira mnacheza kamari hali ya kwamba mnajua? Acheni upuuzi huu, chezeni mpira. Kama kuna neema ya kutoka kwa rais akupeni yeye, siyo nyinyi mshindane kwa nyinyi kwa nyinyi kwa kuwekeana vitu. Hii ni kamari. Au kutoka kwa wafadhili maalum wakashindanisha, ikesha zile zawadi kutoka kwao wakakupeni nyinyi.
Mathalan, kama mfano wa Qur'ani, mabosi wapo wanawapa zawadi za ushindi, lakini kamari ni haramu. Tukipenda tusipende, ndo hivyo, tukitaka tusitake, ndo hivyo. Allah ni mkali na atakuja kutuadhibu. Tumekasema kila chenye kulevya hicho ni haramu kukitumia. Akasema tena Mtume wa Allah, hanywi mnywaji ulevi wa aina yoyote hapa duniani akabakia kuwa ni muumini, bali yeye atatoka kwenye uumini. Ndugu zangu Waislamu, huu ni msiba, tena msiba wa kuhatarisha maisha yetu. Ulevi unavuruga pesa, ulevi unavuruga nafsi. Watu wangapi na wangapi tushawakosa kinafsi? Mafigo, maini yote yanaungua kwa tindi, yote yanaungua kwa ulevi. Mtu kutibika hatibiki kwa sababu ya ulevi. Ndugu zangu Waislamu, ulevi si kinga kama anavyosema wajinga. Ulevi si kinga kama wanavyosema wajinga. Wanasema ukilewa mchawi hakupati. Aja kutaka. Ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na hivyo vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kavikataza. Ibadallah.
Muhammad, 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 Muhammad.